Kuhifadhi maiti yali. Lakini mengi yanaendelea kutokea vile vile kwenye makao ya bunge, wabunge wapo bungeni wakiendelea kutoa risala za rambirambi na kuzungumzia wanavyomkumbuka Raila Odinga. Na wabunge hao naarifiwa kwamba wamesema hawatakivunja kikao cha bunge hadi wabunge wote 290 waweze kutoa risala zao za rambirambi bungeni. Mwenzangu Daniel Kariuki amekita kambi bungeni ambako baadaye tutatarajia kwamba mwili wa mwenda zake Mheshimiwa Raila Odinga utakuwa unalazwa pale bungeni kwa heshima na taadhima na kuwapa fursa wa Kenya kuweza kutoa heshima zao za mwisho. Lakini tuvuke kwa Daniel ambaye atakuwa anatujuza matayarisho yapoje, vile vile pia mandhari ya bunge yapoje, tukiwa tunatarajia kwamba baadaye mwili wa mheshimiwa mwenda zake Raila Odinga utakuwa unafikishwa bungeni. Daniel, unanipata vizuri?
Kupata vizuri Hadia.
Yapi tuyatarajie sasa hivi bungeni, mandhari yapoje, mazingira ya bunge yapoje, tukijua kwamba kikao cha bunge kinaendelea na baadaye tunatarajia kwamba Wakenya watapata fursa ya kutoa heshima zao za mwisho kwa mwenda zake Mheshimiwa Raila Odinga ambaye mwili wake umewasili na kutua leo katika uwanja wa kimataifa wa JKIA.
Ulivyosema Hadia ni kwamba mwili wake Raila Odinga ambaye umeelezea kweli kabisa kwamba aliaga akiwa kule nchini India ambapo alikuwa anapokea matibabu, utakuwa ukifikishwa hapa bungeni ili Wakenya kuwa na nafasi ya kuweza kuutazama. Na kinachoendelea kwa sasa hapa bungeni kuna vuta ni vute ya aina fulani kati ya maafisa wa usalama hapa na vile vile waombolezaji na wafuasi ambao wameweza kufika hapa wakiwa tayari kuona mwili wake Raila Odinga. Na niseme kwamba nambari ya watu waliofika hapa inazidi kuongezeka, maelfu wakizidi kufika katika majengo ya bunge. Na serikali ilikuwa imejiandaa kuhakikisha kwamba vijana wale wa NYS labda wanaweka usalama, wanasaidia maafisa wa polisi katika kudumisha usalama na kuhakikisha kwamba wanalinda majengo ya bunge ili wasiweze ili kuwe na utaratibu fulani wakati ambapo Wakenya hapa bungeni wanautazama mwili wa marehemu Raila Odinga. Lakini inaonekana ni kama nambari zimeweza kuongezeka sana hapa katika majengo ya bunge, na hata wengine walikuwa wakijaribu kuingia kwenye majengo ya bunge kwa lazima lakini sasa wabunge wakaweza kutoka nje kuweza kuzungumza nao kwa sababu tunajua kwamba hawa ni pia ni wapiga kura, kwa hivyo pia ni wafuasi wa baadhi ya viongozi. Wabunge wakaweza kutoka nje kuweza kuwatuliza na kueleza kwamba watulie kidogo kabla ya kuweza kuingia kwenye majengo ya bunge. Wanaelezwa kwamba bado mwili haujafika, kwa hivyo itakuwa sawa kwanza waweze kutulia hadi pale mwili utakapofika hapa katika majengo ya bunge. Lakini ni kibarua kidogo kwa wale wanaodhibiti usalama hapa bungeni, kwa sababu nambari zinazidi kuongezeka. Na nikiwa maeneo ambapo nilipo nikiangalia ninaona kwamba bado kuna umati unazidi kuendelea kufika katika majengo haya ya bunge. Unajua kuna malango mawili na ambayo yanatumika kuingia bunge. Kuna moja inayotumika kuingia kwenye bunge la kitaifa na lingine linatumika kuingia kwenye bunge la seneti. Na katika lango la kuingia kwenye bunge la seneti sana sana ndio hutumika masuala kama haya. Umejua kwamba hii itakuwa ni mara labda ya tatu katika kipindi cha chini ya miaka kama mitano hivi ambapo bunge limetumika kutazama mwili. Utakumbuka kwamba 2020 kulikuwa na marehemu rais wa pili Daniel Moi ambaye pia mwili wake uliletwa hapa bungeni, lakini kulikuwa na utaratibu fulani ulikuwa ukionekana. Alafu pia mwaka miaka mitatu hivi iliyopita, mitatu minne hivi iliyopita, rais wa tatu marehemu Mwai Kibaki pia mwili wake ulilazwa hapa kwenye majengo ya bunge. Na hivyo basi ni mara ya tatu tutakuwa tukiona kwamba kunaletwa mwili wa mheshimiwa au mwili wa kiongozi wa hadhi ya juu sana ambaye ni Raila Odinga. Na nafikiria wakati huu ni kama mambo yamekwenda haraka sana, labda ile nafasi ya kuweza kujipanga vilivyo ikaweza kuwa finyu kidogo. Kwa hivyo wanajaribu kidogo kujaribu kudhibitisha hali, kudhibiti hali hapa ili angalau waweze kuhakikisha kwamba utaratibu utafuatwa inavyofaa. Na unajua kwamba kinara huyo wa ODM ambaye alikuwa kinara wa ODM alikuwa hapa bungeni kwa miaka zaidi ya 20, takriban miaka kama 22 hivi, kwa sababu kachaguliwa mwaka 1992, 97, 2002 na pia 2002 na pia mwaka 2007 ndio akaondoka kama mbunge wa eneo la Lang'ata kule maeneo ya Kibra, kwa sababu ilikuwa ni Lang'ata eneo moja, likaweza kugawanisha. Sasa kuna Lang'ata, eneo bunge la Lang'ata na eneo bunge la Kibra. Aliweza kuwakilisha eneo hilo kwa miaka hiyo mpaka mwaka 2013 ambapo katiba ilikuwa imeshabadilishwa na kusema yule ambaye ataweza kuwania urais basi si lazima aweze kuwania bunge, na ndio ulikuwa mwaka wake wa mwisho kuwa mbunge katika eneo hilo. Hivyo basi kuletwa hapa bungeni pia wabunge wakizidi kumuomboleza, ina maana kwamba pia wanakumbuka kujitolea kwake kama mbunge na kama mtu ambaye ama kiongozi ambaye alikuwa kwenye bunge hili, bunge la kitaifa. Wakati huo pia utakumbuka kwamba mwaka 2007, 2008 ndipo akaweza kuwa kiongozi ama akaweza kuwa waziri mkuu. Utakumbuka kwamba unasikia kwamba wanasema ni aliyekuwa waziri mkuu. Ni wakati huo ambapo aliweza kupewa nafasi hiyo ya kuwa waziri mkuu, na alikuwa akijibu maswali sana kwa niaba ya serikali kwenye bunge la kitaifa. Kulikuwa na mengi sana yaliyokuwa yakiangaziwa wakati huo hapa kwenye bunge la kitaifa, wakati ambapo Raila Odinga alikuwa mbunge na pia waziri mkuu, na pia alikuwa amehudumu kama pia waziri wa wizara tofauti tofauti. Hivyo basi ni kiongozi ambaye atakumbukwa sana hapa maeneo haya ya bunge kwa sababu aliweza kupita pita sana huku, kulikuwa na pita pita nyingi zake huku bungeni, hata kuhusiana na masuala ya sheria za nchi zikiundwa hapa bungeni. Hivyo basi naona ni kama sasa ni kama hali inatulia tulia kidogo kidogo. Wale waombolezaji wa pia wafuasi wakijaribu kusubiri mpaka wakati ambapo mwili wake marehemu Raila Odinga utaweza kufika hapa majengo ya bunge ili waweze kupata nafasi hiyo ya kutazama. Lakini kinachosubiriwa sana ni kuona namna hali hii itaweza kudhibitiwa, kwa sababu itakumbuka kwamba bado kuna waombolezaji ambao wanatoka maeneo ya uwanja wa ndege wa JKIA kuelekea katika maeneo haya ya bunge, na ikiwa tayari tuna nambari nyingi hivi hapa, basi nakueleza kwamba itakuwa ni kibarua kuhakikisha kwamba kuna mtiririko ama kuna mtiririko fulani utakaofuatwa namna ambayo mambo yatakuwa yakifanyika hapa bungeni Hadia. Hata hivyo tunasubiri tuone pia maafisa wa polisi wataweza kuwahudumu vipi hawa waombolezaji na kuhakikisha kwamba utaratibu huo nilikuwa nikizungumzia unafuatwa, kwa sababu ilivyo kwa sasa, kama wataweza kufunguliwa lango, basi itakuwa vigumu sana kuwadhibiti na kuweza kuhakikisha kwamba kuna utaratibu unaofuatwa kwa sababu ya wingi wa waombolezaji ambao wameweza kufika hapa wakiimba nyimbo ambazo za kuomboleza hapa katika eneo hili la bunge Hadia.
Naam. Asante mwenzangu Daniel Kariuki kama ulivyotujuza kuhusiana na yanayojiri katika makao ya bunge, na kama alivyotueleza mtazamaji, Daniel anasema kwamba umati wa watu